Matangazo haya msikilizaji, yanakujia mubashara kutoka hapa jijini Nairobi nchini Kenya. Dakika 15 baada ya saa 12 jioni majira ya Afrika Mashariki. Tuingie viwanjani, namwona Alfred Lobawoi tayari yuko hapa. Alfred, tunaanzia na riadha, bila shaka taarifa njema kwa mashabiki wa riadha wa Kenya.
Nam, bila shaka. Nam Mislet Ijai, tuanze kwa taarifa kubwa ambayo kwamba bingwa Olimpiki na mshikilizi wa rekodi kwa mbio za mita 1500 Faith Kipyegon wa Kenya alionyesha makali yake ya kawaida kwa kuongoza kwa kasi ya mzunguko wa mwisho na kushinda taji lake la nne la dunia la mbio za mita 1500 kwa upande wa wanawake huko Tokyo, mafanikio ambayo hayajawahi kushuhudiwa katika historia ya mbio hizo.
Kila mara Kipyegon anaandikisha rekodi, na jana nilikuambia namshabikia sana Faith Kipyegon. Kwa hivyo ni mimi ni miongoni mwa mashabiki ambao tunafurahi.
Mashabiki wake wakufa kupona na bila shaka unaona leo hii aliweza kuwafurahisha wengi sana.
Naam.
Kipyegon ambaye pia ni bingwa mara tatu wa Olimpiki alimaliza kwa muda wa saa 3 dakika 52 na sekunde 15 na kutoa medali nyingine ya dhahabu inayoongeza jumla ya medali tatu kwa taifa la Kenya katika mashindano hayo.
Na bila shaka si kitambo sana Kipyegon alikuwa anajaribu kukimbia mbio hizi chini ya dakika 4, na katika mbio hiyo hakufanikiwa, lakini mbio ambazo zimefuata amekuwa akijaribu sana, na hii ni dhihirisho kwamba anaweza kukimbia mbio hizo mita 1500 chini ya dakika 4.
Nne, naam. Na bila shaka na ulikuwa unasikia kwamba wakati huu ambapo alikuwa anajaribu kukimbia chini ya dakika 4 kwamba alikuwa na wapa motisha sana wasichana wa kike, ama niseme jinsia hii ya kike, kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani.
Bila shaka
Na taji lake la dunia la nne linafikia rekodi ya kihistoria ambapo Morocco Hicham El Guerrouj aliyeshinda taji la dunia la wanaume mara nne kati ya mwaka 1997 hadi mwaka wa 2003. Mkenya mwenzake ambaye ni Dorcas Ewoi alitoa medali ya fedha kwa muda wa saa 3 dakika 54.92 huku Jessica Hall kutoka Australia akipata medali ya shaba kwa muda wa saa 3
dakika 3
dakika 3
sekunde 55 bila shaka.
sekunde 55. Bila shaka Ewoi alipigania vikali kwa hadi kompyuta Hall na Chipchirchir kwa mwisho kwa mbio za mwisho za kutoa medali ya fedha. Unakumbuka kwamba wakati wa mchujo Ewoi alipokimbia na Faith Kipyegon alikuwa anamtia moyo. Sijui kama uliona video hiyo.
Bila shaka nilitazama video hiyo, na ni jambo la kufurahisha kwamba wote walimaliza wakifuatana.
Na kutiana moyo. Bila shaka pia ulimuona Ewoi, Dorcas Ewoi leo katika fainali, jinsi ambavyo alivyotoka nyuma akawapita huyo Mkenya ambaye alikuwa anamfuata Kipyegon.
Ndo maana ya kufanya kazi kama timu.
Naam, bila shaka twende katika mbio za mchujo wa mita 800 kwa wanaume ambayo ilifanyika leo hii, ambapo David Boroso ambaye ni Muhispania, Jamel Sedjati kutoka Algeria na pia Haingura kutoka Botswana na pia vilevile Emmanuel Wanyonyi, Francisco Penisi kutoka Italia na pia Mark English kutoka Ireland waliweza kufuzu katika mashindano na sasa wataingia katika nusu fainali, huku huyu ambaye ni Tom Darija kutoka Uganda akiwashikilia nafasi ya sita na Alex Ngeno kutoka Kenya akishikilia nafasi ya sita na kukosa kufuzu katika nusu fainali.
Tunamtegemea sana kama wa mashabiki wa Kenya wanamtegemea sana Emmanuel Wanyonyi ambaye amekuwa akiandikisha pia rekodi katika mbio hizi.
Na bila shaka tuende katika soka la Kenya ambapo shirikisho la soka la Kenya FKF na ushirikiano wa kampuni kubwa la mchezo mtandaoni SportPesa wamezindua rasmi ligi ya SportPesa, ikiashiria mwanzo wa enzi mpya katika soka ya kiwango cha juu nchini Kenya. Kabla ya mechi ya ufunguzi wa msimu wa mwaka 2025 na mwaka 2026 itakayochezwa mwishoni mwa wiki hii. Kumbuka kwamba ligi ya Kenya inarejea baada ya mapumziko.
Timu ya Yanga na imefanya nini Alfred?
Sasa hivi timu ya Yanga inaendelea kucheza na timu ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wameenda kipindi cha kwanza, wamerejea kipindi cha pili.
Kipindi cha kwanza walienda sare, sasa hivi wamerejea kipindi cha pili, bado wanasukumana.
Matokeo bila shaka katika matangazo yetu ya asubuhi. Ni kushukuru.
Asante.
Tupate makala Afrika Mashariki.